Mtu akimpenda sana Mungu sio tu anapata faraja, bali anapata furaha katika mateso na yupo tayari kupata hasara yoyote na dhulma kwa ajili yake. Uoga wote unaondoka na roho inakuwa na matumaini makubwa ya kusaidiwa na Mungu, na inaamini kuwa hakuna chochote kinachoweza kuitenganisha na Mungu. Leo tarehe 27 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Francisco Anthony Fasani, padre na mtawa Mfransisko. Francisco Antoni alizaliwa Lucera, kusini mashariki mwa Italia mnamo mwaka 1681. Akiwa mtoto wa mkulima maskini kabisa, lakini kijana mwenye akili, na alipata elimu nzuri katika konventi ya Francisco wa Conventuali iliyokuwa katika mji wa nyumbani mwake Lucera. Alipokuwa na umri wa miaka 14 alipewa vazi la Francisco wa Conventuali na mwaka 1705 alipewa daraja la upadre. Alitumwa Sacro Convento karibu na Basilika huko Asizi alimozikwa Mtakatifu Francisco kwa lengo la kuendelea na masomo yake. Miaka miwili baadaye alipata shahada ya udaktari ya teolojia na aliteuliwa kuwa mwalimu wa falsafa katika chuo kilichoongozwa na Wakonventuali huko Lucera. Alipewa wajibu mbalimbali mfululizo kama mwalimu wa taaluma, mhudumu wa nyumba na mhudumu wa provinsia, cheo ambacho alishikilia kutoka mwaka 1721 hadi 1723. Baada ya hapo alikuwa mlezi wa wanovisi na baadaye paroko wa kanisa la Mtakatifu Francisco huko Lucera. Aliteuliwa kuwa askofu lakini alikataa cheo hicho. Kutokana na mchakato wa kumtangaza mtakatifu, tunajifunza kwamba Francisco Anton alikuwa na juhudi katika masomo, bidii katika utakatifu na makini katika kutimiza wajibu wake wote. Alijipa mazoezi makali ya toba ya mwili hata kutokwa na damu. Tangu ujana wake alikuwa malaika kimwili, alikuwa zaidi malaika kuliko binadamu. Kati ya ibada alizokuza ni hasa upendo wa kina kwa Bikira Maria asiye na doa, mama wa Mungu, upendo wa pekee kwa mtoto Yesu na bidii ya kuabudu, pia kuabudu Ekaristi Takatifu usiku. Siku moja alipokuwa amezama katika sala, mtu mmoja aliyekuwa kanisani alisikia sauti ikisema, "Padri huyu anasali sana kwa ajili ya watu wake." Kama padre alikuwa mhubiri maarufu, mpenda maskini na rafiki wa wenye shida. Alikuwa misionari, kiongozi wa mafungo na mahubiri wa kipindi cha Kwaresma. Kwa saa nyingi alikaa kwenye kiti cha maungamo akiungamisha, huku akiwafariji wenye shida na kuwaonya wenye mioyo migumu. Alitumia muda mwingi kutembelea wagonjwa, yatima na wafungwa. Kama mchungaji alikuwa kweli baba kwa watu wake. Baada ya miaka 35 ya upadre na maisha ya toba, muungano na Mungu na kazi kubwa ya wokovu wa roho za watu, Mungu alimuita kwake Padre Francisco Antoni tarehe 29 Novemba mwaka 1742. Siku hiyo watu wa Lucera walienda haraka kwenye kanisa la Mtakatifu Francisco kwa masikitiko, kama watoto walivyofanya siku ya kifo cha Mtakatifu Antoni wa Padua. Mtakatifu Amefariki, mtakatifu amefariki. Kwa miaka 200 tangu hapo waliendelea kupiga magoti na kusali kwenye kaburi lake. Hatua za kumtangaza mtakatifu zilianza Roma mwaka 1832 na mwaka 1951 Baba Mtakatifu Pius wa 12 alimtangaza mwenye heri. Alitangazwa mtakatifu tarehe 13 Aprili mwaka 1986 na Papa Yohane Paulo wa Pili. Ee Mtakatifu Francisco Antoni Fasani, padre na mtawa Francisco, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.